Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kumekucha salama. Tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku nyingine hii hapa ya tarehe 7 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka 2020, wenyewe wanaita 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee vichwa vya habari hivi hapa vya magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Jumanne ya tarehe 7 Januari. Mpenzi mtazamaji, na kama kawaida mpenzi mtazamaji, Jumanne basi wazi ndo aga linatawala hapa mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja mimi nisipoteze wakati nianze kukuletea taratibu magazeti haya hapa. Wanakwambia sasa wanakwambia aliyedaiwa kutajirishwa na Freemason yamfika mazito. Wanakwambia tusiache taifa liwe la watu hodari kuwa na kunyonga. Anakwambia vita ya Marekani pamoja na Iran, wanakwambia hofu kubwa tupu kabisa, wanakwambia dunia hatarini kuangamia. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Dora afunguka kumpenda Hamo, wanakwambia mazito yaibuka nyumba aliyokatwa nyeti askari, wanakwambia mtoto apania kumfunga babake kwa ubakaji, wanakwambia ni baada ya kutajwa kumbaka mtoto mara mbili. Unaona haya. Katika gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanatuambia kwamba bilionea Yanga Sport Club hatani kabisa, nyota wapya wampa jeuri sasa kumwaga mamilioni kusuka mfumo wa kisasa. Wanasema yule winga kashuka na mzuka mpya. Wanakuambia salamba simu ya PM ilinipeleka Namungo. Wanakuambia Sven apangua kikosi Simba. Katika ukurasa wa nyuma wanasema ni balaa zito social pamoja na Guardiola na leo tena, kama unavyowaona hapo mpenzi mtazamaji. Tukiachana na magazeti haya ya michezo udaku, tuende katika magazeti ya Hard News sasa. Tucheke gazeti hili la Mtanzania, wanakuambia Dr. Shein Zanzibar inatekeleza uchumi wa bluu. Anakuambia Mane Salah Manches nani bora tuzo za kaleo, tuzo za CAF. Basi wanasema sinema wizi vifaa vya NIDA, anakwambia vasakwa kila kona, wawili watiwa mbaroni, baba kortini kwa kukeketa binti zake. Wanasema Bobi Wine akamatwa akianza mipango ya uraisi, DPP kigogo TAKUKURU washindwa kuwafikiana. Katika ukurasa wa nyuma wanasema Diamond atua Misri kunogesha tuzo za CAF. Wanasema Tishishimbi huwa napandwa na mizuka mechi kubwa. Hapa wanasema Simba Yanga vitani leo kombe la Mapinduzi. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili la Mtanzania linakuambia hivyo katika ukurasa wake wa nyuma pamoja na wa mbele. Gazeti la Nipashe sasa wenyewe wanasema kwamba RC amuru kung'olewa mabango yanadaiwa kutibu nguvu za kiume. Mbunge CCM adaiwa kuibiwa milioni 440, anakwambia anayetuhumiwa kumuingiza mjini aburuzwa kortini. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Wanasema utata mtupu, wizi vifaa vya NIDA, wanasema mbaroni kufukua kaburi la mtoto. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia striker mpya Yanga usipime bwana. Simba Yanga vitani, Mapinduzi zapania kuipoka kombe. Azam zapeleka vikosi kamili zikishuka dimbani Pemba na Unguja. Tuende katika gazeti hili hapa la Mwananchi sasa, wanasema Rais Trump ang'aka Iraq kutangaza kutimua majeshi ya nje. Anakwambia ijue mikoa inayoongoza kwa wanafunzi watukutu nchini. Haya, changamoto shule zikifunguliwa, anakwambia madarasa madawati ya wakero kwa shule nyingi nchini. Anakwambia wazazi wadaiwa vyeti vya kuzaliwa na watoto wao. DC aagiza wazazi kuchangia chakula ili watoto wao waweze kula shuleni. Anakwambia utata watawala wizi wa vifaa vya NIDA huko Arusha. Anakwambia wanafunzi 97 washeni bura kuendelea kusomeshwa.
Haya, wanasema mkongo wa Yanga aitaka Simba kombe la Mapinduzi, anakwambia Mloganzila la wamani kwa madai ya kuhuduma hafifu. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo habari. Ukurasa wa nyuma anakwambia Man United Man City ni kisasi tu. Mkongo Yanga aitaka Simba, Tanzania ya ng'ara tenisi Afrika. Tuingie katika gazeti la Habari Leo hili hapa, wanasema bilioni 3 za tua Mwanza kulipa fidia ujenzi wa daraja la Busisi. Wanakuambia mauzo ya bidhaa nje ya nchi yamepaa. Anakuambia magaidi waua wanajeshi wa Marekani huko Kenya. Anakuambia watu wawili mbaroni wizi wa vifaa vya NIDA. Wanakuambia Yanga Jamhuri za tambiana. Wanakuambia wahasibu mchwa kukiona cha moto. Huyu hapa ni Philip Mpango. Kama unavyomwona mpenzi mtazamaji katika ukurasa wa nyuma nakwambia kifaa TP Mazembe chatua Yanga Sport Club, Yanga Jamhuri za tambiana. Wanakwambia Run ya saka kocha mpya, wanakwambia zimamoto wajigamba kuizima Simba. Gazeti la Majira hili hapo nakwambia baba afikishwa mahakamani kwa kuwateketa watoto watatu. Ofisi polisi wafanyabiashara wadaiwa kusababisha hasara ya milioni 798. Sauti ya uponyaji wamwombea Rais Magufuli utekelezaji wa miradi. Wanakwambia vigogo kigogo TAKUKURU DPP washindwa kufikiana. Anakwambia vigogo mashirika 50 matumbo moto ni kati ya 177 yaliyopewa siku 60 na Rais Magufuli, wabakiwa na siku 16 za kuamua kubaki ofisini. Wahaha kutafuta gawio. Wanasema Mbowe atoa neno uchaguzi wa 2020. Wanakwambia Dr. Mpango atuma salamu kwa wahasibu wabadhirifu, vifaa vya NIDA vyaibiwa Arumeru. Katika ukurasa wa nyuma wanasema Simba Yanga kusaka heshima leo Mapinduzi Cup. Anakwambia Mtibwa Sugar ya tinga nusu fainali. Wanakwambia timu ya taifa wasichana under 17 yazidi kujifua. Tuingie katika gazeti hili hapa la Uhuru, mpenzi mtazamaji, wanakuambia Dr. Shein akoleza kasi safari ya kumaliza kero ya maji huko Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia walioiba vifaa vya NIDA wapewa siku 3 tu, wakikamata watafunguliwa kesi ya kuhujumu uchumi kabisa. Wanakuambia mbunge awaonya maofisa wanaopika hesabu. Anasema hapa kwamba ofisa polisi wenzake watatu kizimbani kwa kulisababishia jeshi la polisi hasara milioni 798, pesa ndefu sana. Katika ukurasa wa nyuma wanasema anti agoma kufunga ndoa. Wanasema vita Simba Yanga ya amia huko Zanzibar, mamilioni ya yeyuka Yanga Sport Club ya shusha kifaa kipya. Wanakwambia zaingiza shilingi milioni 539. Twende tucheki na Sauti ya Watu Tanzania Daima ili hapa nakwambia wanafunzi kama 270 wasomea chini ya mti, ofisa polisi, wafanyabiashara kortini, ni kicheko tu huko Jangwani. Sakata la korosho la kuhamisha watoto kama 1695 washindwa kuanza masomo, wakurugenzi waeleza changamoto. Iran wauza kichwa cha Trump dola milioni 80. Anakwambia mashine za NIDA zaibiwa. Anakwambia baba kizimbani kwa kukeketa mabinti zake. Katika ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanasema ni kicheko tu Jangwani. Anakwambia washusha vifaa vipya Moringa ndo basi tena. Mpenzi mtazamaji, hapa tena wanakwambia Simba Pemba, Yanga Unguja leo. Mpenzi mtazamaji, hayo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, siku ya Jumanne, tarehe ni hii hapa 7 mwezi huu wa kwanza. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe jekundu, libonyeze tu ili hapo neno. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Hilo neno la muhimu sana, libonyeze, linakuwa linakushtua wewe endapo nitakuwa nimeshakutumbukizia magazeti haya hapa, basi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuyapata. Unasikiliza magazeti vizuri taratibu, na baada ya hapo unaendelea na pilika zako zingine, mpenzi mtazamaji, za kujenga taifa letu hili hapa la Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi sina mengi, nikutakie tu siku njema na Kazi njema mpenzi mtazamaji, tukutane kesho asubuhi hapa hapa.